Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuvunja mikataba ya wachezaji watatu wa kigeni ambao kwa upande mwingine wameshindwa kuonyesha kiwango sahihi, kiwango cha kuweza kumkosha kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu ni muumini wa wachezaji ambao wanapenda kucheza soka la kasi kweli kweli, na malengo ya klabu ya soka ya Simba ikumbukwe, kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba watakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuhakikisha kwamba wanatoboa mpaka hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha tayari ameshapitia baadhi ya wachezaji ambao aliweza kuwashuhudia katika Mapinduzi Cup na akaweza kuwapendekeza wachezaji wengine kubaki na wachezaji wengine kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa kushindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa uongozi wa klabu ya soka ya Simba upo katika makubaliano ya hatua za mwisho kuvunja mikataba na wachezaji wake watatu ama wanne wa kigeni kutokana na kutokuridhishwa na viwango vya wachezaji hao. Na mpaka sasa Simba Sports Club imemtambulisha mchezaji mmoja wa kigeni ambaye ni Sadio Ntibazonkiza, raia wa Burundi, ambaye amechukua nafasi ya Dejan Djokovic, raia wa Serbia, ambaye pia alivunja mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na ikumbukwe Simba kwa sasa wako Dubai na wachezaji wapya watakaotambulishwa hivi karibuni moja kwa moja watakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba huko Dubai. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wamepanga kumtambulisha mshambuliaji mmoja ambaye anatajwa kuwa ni Cesar Lobi Manzoki, kiungo mkabaji mmoja, ambapo kwa upande mwingine kuna baadhi ya viungo ambao wamehusishwa kusajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na beki wakati mmoja, ambapo kwa upande mwingine beki huyu atakuwa ni mgeni. Kwa hiyo Simba ili kuelekea katika michuano hii, tunaona eneo la beki Simba wanahitaji kuleta beki mmoja wa kigeni, na kwa upande mwingine Simba Sports Club wanataka kuleta kiungo mmoja mkabaji wa kigeni ambaye atakwenda kusaidiana na ile pacha ya mchezaji Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin ambao wanaonekana kubondi vizuri, yani wanaendana vizuri. Kwa hiyo Simba wamepanga kuleta wachezaji wengine katika eneo hilo la kiungo akiwamo kiungo mmoja. Kwa hiyo katika dirisha dogo la usajili Simba malengo yao ni kumsajili mshambuliaji mmoja, kiungo mkabaji mmoja na beki wakati mmoja. Sasa ili Simba kukamilisha sajili hizi, basi kwa upande mwingine hii ndiyo orodha ya wachezaji watatu wa kigeni ambao taarifa za ndani kabisa wapo katika hatua za mwisho za kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa kile ambacho kinajadiliwa kwa sasa ni kuhusiana na wachezaji hawa kushindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like katika video hii, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tukienda kuanzia orodha ya mchezaji wa kwanza ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ni Victor Akpan, raia wa Nigeria. Mchezaji huyu ni kiungo mkabaji, lakini anaonekana kuwa slow na anapoteza pasi mara kwa mara anapokuwa uwanjani, na si yule Akpan ambaye watu wengi walimtarajia kumuona kama Akpan wa Coastal Union. Kwa hiyo kwa upande mwingine za ndani kabisa Simba hapo katika hatua za mwisho za kuvunja mkataba na kiungo huyu. Ukiachana na mchezaji huyu, mchezaji mwingine ni beki wa kati Mohamed Ouattara Momo. Za ndani kabisa mchezaji yeye mwenyewe ndiyo aridhishwi na swala la kukaa benchi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo huenda Simba wakamvunjia mkataba kama yeye akitaka, lakini Simba bado wanamhitaji beki huyu akiamini kwamba kutokana na mazoezi ambayo ameweza kuyapata ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi huenda siku akapewa nafasi na kocha mpya. Kwa hiyo Simba kwa sasa, iwapo beki huyu ataondoka, watalazimika kuingia sokoni kumtafuta beki mwingine wakati, kwa sababu mchezaji anahitaji kucheza na kama hachezi basi huenda akaondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ni Nelson Okwa, raia wa Nigeria, ambapo mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wapo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuvunja mkataba na mchezaji huyu Nelson Okwa, na nafasi yake ndiye anayetajwa sasa Lobi Manzoki kuja kusajiliwa. Yani nafasi ya huyu mchezaji wa Kinigeria anatajwa Manzoki kwa sababu eneo la kiungo tayari kuna Sadio Ntibazonkiza, na eneo la kiungo mkabaji basi nafasi yake anahusishwa kuondoka Akpan, basi ataitwa kiungo mwingine mkabaji mpya. Hebu bwana, nenda eneo la comments ka comment katika wachezaji hao watatu wanaoondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Je, ni mchezaji yupi bado anastahili kusalia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Nenda eneo la comment ka comment, kadondoshe maoni yako hapo. Asante, bye bye.